Nikiripoti kutoka hapa mkoani Shinyanga, ambapo leo hii kamanda wa jeshi la polisi mkoani hapa ACP Janet Magomi amezungumza na waandishi wa habari katika kutoa taarifa pamoja na operesheni mbalimbali zilizofanyika ndani ya mkoa wa Shinyanga, ambapo amebainisha kuwa dereva aliyekuwa akiendesha gari la Happy Nation ambalo lilisababisha ajali hapo juzi kujisalimisha katika jeshi la polisi.
Tulikuwa na kifo kimoja, lakini niliripoti kwamba kuna majeruhi kadhaa, mfano 7 walikuwa wamepelekwa hospitali ya Mawaza. Ile jioni saa 2 usiku tulivyokwenda tukakuta wameongezeka wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Mpaka sasa hivi mwanamke mmoja yule wa mwanzo na mwanaume wametambulika na ndugu zao wamefika, amebakia yule mwanamke mmoja bado hajatambuliwa. Kwa hiyo vifo ni vitatu. Dereva alijisalimisha yeye mwenyewe kesho yake baada ya kulikamata gari na baada ya kuwaita wamiliki na kuambia kilichotokea. Hivyo tukawataka dereva apatikane na bahati nzuri akajisalimisha mwenyewe. Wahusika waliowajibishwa kwa kulipwa faini za papo kwa papo. Pia madereva wawili wamefungiwa leseni, akiwepo yule dereva aliyesababisha juzi ajali pale maeneo ya Badakuli, gari la Happy Nation. Tumemfungia leseni na tunaendelea na upelelezi. Utakapokamilika tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja pamoja na gari aina ya Toyota Hiace ikiwa na dawa za kulevya aina mirungi bunda mbili zenye uzito wa gramu 400. Mtuhumiwa tunaye, tunamshikilia, pia na gari ni kielelezo tunayo. Jumla ya kesi 20 zimepata mafanikio mahakamani, ambapo kesi moja ya mauaji washtakiwa wawili walihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kesi 3 za kujeruhi washtakiwa 5 walihukumiwa kifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya kuharibu mali washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo miaka 3 jela. Kesi 2 ajali kugonga watembea kwa miguu na kusababisha majeruhi, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miezi 2 jela.
Kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, W News.